Asante, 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 asante. Na tutulie sasa. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Asante. Your Excellency, the Deputy President, our Majority Leader, both of the Senate and the National Assembly, wale viongozi wengine from Nyandarua County tulio nao kikao hiki, na wageni wote kutoka eneo hii yetu ya Ol Kalou, hamjambo? Hamjamboni? Bwana asifiwe. Asanti. Kwanza mimi niseme leo hii nina furaha vile makamu wa rais ameamua kututembelea, na sisi kama wakaaji wa eneo hii kutembelewa na makamu wa rais sio kitu we just take for granted. Leo hii tuko hapa na tumekuja na mambo mengi. Mimi kama mbunge wa eneo hii, about 3-4 weeks ago, makamu wa rais aliniita na akaniuliza swali moja, kwa sababu amesikia tumekuwa tukiteta hii maneno ya barabara na mambo kama hayo. Akaniassure one thing, contractor ule alikuwa hii barabara ya kutoka Tumaini mwisho wa lami kutoka kwa DC kwenda Kabas, akanihakikishia atarudi kwa ground, na akaniambia yeye mwenyewe vile ameongea na rais, atakuja ajionee na macho yake huyo contractor ako ground. Vile aliniambia hivyo, nikamwambia Mirangine, vile mimi najua hii barabara tunaongea juu yake ndio imehold economy ya Mirangine County. Ũyũ nĩguo ũtonga witũ wa Mirangine. Na leo hii vile mnaona makamu wa rais ako hapa, najua ata explain hiyo. Tumeenda ground na contractor, kusema ukweli, ako ground na amerudi kufanya hiyo kazi. Hiyo ni kitu sisi niwaulize wakaaji wa Mirangine, mimi kama mjumbe wenu mlituchagua 2022, kweli urongo? Nĩ mwatũthurire niĩ ta mũjumbe mwathurire na mũkĩhe mandate igĩrĩ kana ithatũ. Ya kwanza ni representation kule National Assembly. Ya pili ni ile pia tunaweza waletea nyinyi kama wananchi in terms of development. Na development leo hii tuko hapa, mumeona tumekuja kwanza, tumeingia kwa hii soko. Hii ni maendeleo ama sio maendeleo? Ni maendeleo ama sio maendeleo? Hiyo barabara tunaongea juu yake ni maendeleo ama sio barabara? Kusema ukweli, mnajua sisi hapa Ol Kalou maneno ya kutambaza stima tunaendelea na tunaendelea vizuri. Andũ aitũ mwatũthurire mũtuonage tũkĩhiũria ndina gũkũ kana tũmũrehere maendeleo? Mwatũthurire tũhiũragie ndina kana tũrehe maendeleo? Na wacheni niwaambie, thirikari ĩno ũguo mũrona twĩ haha ũmũthĩ, barabara ta ĩrĩa mwaigua twagweta nĩ ya bilioni 1 na kĩndũ igũrũ. Ĩyo nĩ thoko ĩno, icio nĩ thitima tũratambia gũkũ. Andũ aitũ, mau nĩ maendeleo kana ti maendeleo? Na sisi tumeamua kitu moja, wakati huu tuache maneno ya siasa mbalimbali na ya upuzi, kwa sababu come 2027 nyinyi ndio wadozi wetu, na tutawekelea yale mambo tumefanya kwa meza, na nyinyi ndio mtamark hiyo mtihani. Ndetiguo mwamaki kigerio, mkiona wale viongozi mlichagua 2022 kutoka rais mpaka MCA tumefanya kazi, tunasema endelea. Ikiwa hatujafanya kazi, mtaamua vile mtaamua, ama namna gani? Kwa hivyo mi leo hii Sina mambo mengi. Ya kwanza ni kushukuru serikali kwa yale inatuangalia na hiyo macho, a special eye, sana sana hapa kwetu Ol Kalou. Mnajua kama 3-4 weeks ago rais mwenyewe alikuwa huku Ol Kalou na akatutendea mengi, ile maneno ya JM Hospital, maneno ya stadium. Leo hii tuko na makamu wake, tunaongea maneno ya barabara kutoka kwa DC kwenda Kabasi, kutoka Tumaini mwisho wa rami. Hiyo ni maneno ya market na mambo mengine mengi. Na isitoshe, vile tuliongea na makamu wa rais akaniambia atatembea vile nimesema, aone, ajionee kwa macho yake. Kuna mtu mmoja ningetaka kushukuru pia, our majority leader, my leader in parliament, kwa sababu Bwana Ichung'wah, kwa sababu vile tulikuwa tunaongea kila wakati tukikuja na viongozi eneo hii ya Ol Kalou, mimi nasikianga hawa jamaa wangu wa bodaboda wanalia, tungetaka usaidizi tuinuke kidogo. Na majority leader yeye akanisukuma akaniambia, kusema ukweli iko maana tuinue hao jamaa. Na vile alisema hivyo, araje kila majira, aradideka aradideka aradideka, na tukaamua leo hii tutakuja ile maneno hiyo walk through ya hiyo maendeleo, tunaongea maneno ya barabara, maneno ya soko na ingine mengi, najua makamu wa rais ataongea juu yake. Pia tukasema tutakuwa na ka empowerment kidogo ya watu wa boda, kwa sababu hawa ni watoto wetu na inaguza the entire constituency. Kwa hivyo najua tukimaliza tutakuwa na hiyo kampango, na najua ile kidogo tutasanya itasaidia hawa vijana wetu wa bodaboda. Mnajua watu wa bodaboda ile place wako nayo kwa economy yetu ya Ol Kalou ama in the entire country, it is very vital. Most people take them for granted. Wengi wetu tunawakumbuka tu wakati wa siasa, ati ndio tunanunua reflector, ndio mambo kama hayo. Lakini wakati huu tumesema ile kidogo tutaweza, wacha tuinue hao, hadi vijana wetu tunawapenda, na najua hii safari tutasonga pamoja.